Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu katika E-Talk na leo studio nipo na Oscar Nyerere, moja kati ya wasanii ambao wana ile sanaa ya kuigizia sauti za watu tofauti tofauti, wanasiasa, lakini pia watu wengine ambao ni mashuhuri kwa hapa kwetu Tanzania. So tutaenda kupiga naye mastori kibao kuhusiana na sanaa yake ya uigizaji wa sauti, lakini pia apart from vile ambavyo tunamuona akiigiza mara nyingi zaidi akimuigizia ama akiigiza sauti ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pia tutaangalia uwezo wake wa kuperform sauti za watu wengine mashuhuri kwa hapa Tanzania. Oscar, karibu ndani ya studio za Rick Media kwa mara ya kwanza.
Asante sana bro, mimi nashukuru sana kwa kualikwa kwenye studio Rick Media.
Yes.
Lakini pia kwangu unaona ni neema kwa sababu ni media ambayo najua ni media kubwa, naifuatilia sana. Mimi ni mshabiki wenu mkubwa sana. Japo nimefanya interview kwenye media nyingi, lakini hapa sikuwahi kufika. Kwa hiyo kama sehemu sijawahi kufika alafu nikafika, the blessed, jambo la kumshukuru Mungu kiukweli.
Yes, mimi naona ni vizuri tukianzia katika upande wa jina Oscar Nyerere. Ni jina lako halisi ama una majina yako halisi, ilo tu ni kwa sababu ya sanaa yako?
Mimi jina langu halisi naitwa Oscar Petro Mbano. Mimi ni Mngoni, mtu wa Songea.
Yes.
Jina la Oscar Nyerere lilitokea Dodoma, nilitwaga Dodoma kwenye shughuli moja, ilikuwa shughuli ya CCM muda kidogo 2000 na kama 2004, wakati ule wa Mheshimiwa Kikwete ndio yuko katika mchakato ya kura za maoni.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilikuwepo kule nikaigiza sauti ya mwalimu, ikampelekea kumtoa machozi mama Maria.
Yes.
Yes, kwa hiyo hapo ndipo ilipopatikana Oscar Nyerere, na kuna mtu akaniambia, "Da, umeongea vitu vya msingi sana, umeongea kama mwalimu na nini nini." Yeah, kwa hiyo mama alikumbuka mbali kiukweli, yes.
Yes, tupo na Oscar Nyerere lakini pia tuna Steve Nyerere. Nataka kufahamu kati yenu nyinyi wawili nani ambaye alikuwa wa kwanza? Maybe labda wewe ulimkuta Steve akiwa na jina lake ama Steve alikukuta wewe ukiwa una jina lako?
Mimi nimemkuta brother Steve.
Yes.
Mimi nimemkuta, na pia miongoni mwa watu ambao wamekuwa washauri wangu sana wakubwa, wamenisupport, yeye ni mmoja wapo. Japo nimepita kwenye mikono ya watu wengi sana, lakini miongoni mwa watu ambao nimepita, yeye huwa sikosi kumtaja katika interview zangu zote, pitia interview zangu zote, sikosi kumtaja kwa sababu sio shukuru kwa kidogo, hata akipewa kikubwa hawezi kushukuru. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nimemkuta na amenishauri vitu vingi sana.
Yes. Katika career yako na sanaa yako ya uigizaji wa sauti, ulianzia kumuigizia Mwalimu Nyerere ama kuna mtu ulianza kumuigizia lakini ukajikuta kwamba una master zaidi kwenye sauti ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Of course mimi ni mwanafunzi kila siku mbele ya vitu nisivyovijua na ambavyo natamani nivijue. Naamini sana katika kusikiliza. Unajua ili ujue lazima uwe msikivu ndio utajua.
Yes.
Mimi nafanya sauti nyingi sana za viongozi, nyingi mno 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 mno. Mimi nina sauti ambazo hata watu wengine wanafanya sauti hawaziwezi, lakini mimi naziweza. Kwa sababu mimi ni sifanyi tu mradi kufanya kwamba sauti niongee. No. Yaani nataka nikimuigiza kiongozi hata wewe uliokuwa hapo sasa, kuna mheshimiwa leo yuko ndani. Lakini sio unaongea kiongozi afu huyu fulani huyu. Unajua kuna mtu akiigiza sauti sasa, huyu fulani kumbe yupo leo anaigiza sauti ya fulani. Sasa mimi nataka nikiigiza kiongozi, mimi sauti kama siwezi bora niache. Yaani sipendi nimepiga sauti sasa, anaipatia patia kidogo, lakini kuna wakati anatoka nje, yani sitaki. Nataka nikipiga sauti nimepiga kweli, mtu aseme yes good. Kwa hiyo mimi naigiza sauti za viongozi wengi, mimi huyo huyo nafanya stand up comedy, mimi huyo huyo napiga drum, mimi ni msanii ambaye anacheza ngoma za asili, mimi na vitu vingi mno ambavyo wasanii wengine hawana.
Yes, hapo uliponiambia kwamba unafanya vitu vingi, unapiga drums, unafanya nini, ni kipi ambacho kilianza, kuigiza sauti au hizo drums ambazo unaniambia sasa hivi?
Mimi nimeanza kwenye stand up comedy.
Yes.
Yeah, nimeanza kwenye stand up. Baadaye Mungu akanipa hichi kipawa cha kuigiza sauti za viongozi, japokuwa nilikuwa napenda panda sana wakati nafanya stand up, lakini nilikuwa namuigiza sana Mzee Mundu kipindi kile cha Radio Tanzania, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Yes.
Ni mtu ambaye aliniinspire, na pia historia yangu ya sanaa ilianzia kwake, kwa sababu nimecheza Mandela Theatre Troupe kwa Mzee Jangala, ndio historia yangu ya sanaa, nimejifunza sanaa zote pale mpaka hivi unavyoniona kuwa Oscar Nyerere. Mimi kiumri ni mdogo, lakini kisanaa mimi ni mkongwe. Yes, na napenda kujifunza sanaa zile ambazo zinazoishi, sio sanaa za bigiji unatafuna ikiisha utamu imeisha wakati wake. Yeah. Na ndio maana hata mimi leo Umeona, nimestick kwa baba, nimevaa nembo ya baba wa taifa kwa sababu baba wa taifa anaishi. Yaani atapita wote, lakini yeye nembo yake haiwezi kupita, itabaki pale pale.
Yes.
Kwa baba wa taifa kwa sababu anaishi na ndoto zake zinaishi, na mimi kwa sababu nimebeba nembo ya baba wa taifa, mimi siwezi kupotea kiukweli.
Mm. Yeah.
Sijui unanielewa? Mimi siwezi kupotea. Labda nikiwa naigiza sauti za viongozi wengine, ukipita muda wao na wao watasahaulika. Na mifano tumeona ya waigizaji sauti wengi. Lakini Oscar still bado ana survive mpaka saizi.
Mm.
Atakuja kiongozi huyu Oscar ataendelea. Sababu hakuna kiongozi atakuja asimzungumzie baba wa taifa.
Mm.
Hakuna kiongozi atakuja asiendeshe nchi au tuseme asiendeshe nchi kwa kupita kwenye ile misingi ya baba wa taifa ambayo aliyoitengeneza. Kwa hiyo unapomzungumzia baba wa taifa, ina maana leo mwisho wa siku chochote lazima utamwalika Oscar akaperform. Kwa sababu yeye amevaa nembo ya kumwenzi baba wa taifa, baba wa taifa endelee kuwepo.
Mm.
Yes.
Apart from kuwa baba wa taifa ni kwamba lazima atazungumziwa katika hili taifa, kizazi amini vizazi na vizazi, kiongozi yote atakayekaa juu ya serikali lazima atamzungumzia tu baba taifa. Maybe kuna sababu nyingine labda financial ambayo imekufanya wewe ustick zaidi katika upande wa kumuigizia Mwalimu Nyerere.
Kwa maana ya sija
Yani sababu nyingine labda kuna kipato unakipata hapo, yani kuna faida nyingine tofauti na
ngoja mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
yes.
Mimi simfanyi baba wa taifa, yani kuitumia sauti ya baba wa taifa kama yani labda niseme tu niweke sauti ya baba wa taifa, mimi naitumia kama sehemu ya huduma. Sawa, kama sehemu ya huduma.
Yes. Huduma.
Kwa maana unapomhudumia leo ukienda hospitali, yule dokta anapokutibia wewe pale anakuhudumia, ule ni wito.
Mm.
Wewe leo umekuwa mwandishi wa habari, mimi siwezi kuona ni wito.
Yes.
Kwa sababu umesikia sauti ya kufanya kitu fulani.
Mm.
Lakini una vipaji vingi, lakini kwa nini umeamua kustiki na uandishi wa habari? Kwa sababu ni wito, sauti umeisikia.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi leo naigiza sauti za viongozi wengi, lakini kwa nini naistiki na sauti ya baba wa taifa? Ila wapo wengine wanasema huyu anaigiza tu sauti ya baba wa taifa, sauti zingine hajui. No, nazifahamu na watu wanajua. Ila ni wito kwa sababu yule ni amechonga msingi.
Mm.
Leo huyu ndo ameitengeneza keki ambayo Watanzania wote wanakula, lakini yeye katengeneza msingi. Lakini huyu mtu leo hayupo, amefumba macho, amelala, Mungu amemwita, kazi aliyompa kuja kuifanya amemaliza, ametwaliwa sasa.
Mm.
Umeshafahamu?
Yes.
Lakini yeye kaondoka. Huku sisi tunamwenzi vipi? Tusimwenzi kwa maneno tu kwamba tutamwenzi kufanya matamasha nani.
Mm.
Haitoshi kufanya matamasha. Tuenzi pia kwa kuyaishi maisha yake.
Mm.
Sijui umeelewa vizuri? Ndio maana leo mimi nikiitwa kwenye event ya serikali, huwezi kutoa napenda na masuti sijui ya kuvaa na tai makaunda, na unaweza kupanda pale toka jamaa kaigiza sauti ya mwalimu yaka alivaa suti kapendeza, lakini navaa suti za zamani ambazo yeye alikuwa anavaa. Nitaingia pale na kifimbo, maana ya kuitwa Nyerere maana yake kuna vitu viishi hata kama hutoishi 100%, lakini kwa uchache mtu akiona sema kweli tunamuona mwalimu kupitia huyu.
Mm.
Leo mimi mpaka naitwa kwenye shughuli za kiserikali. Kwani kuna wangapi wanaigiza sauti au kuna wangapi wanaweza kuigiza sauti ya mwalimu? Mimi sio kama mimi najua sana.
Mm.
Lakini kuna vitu wanaangalia. Sio tu sauti, namna unavyoishi. Kwa sababu mwalimu, unajua mwalimu mpaka anaondoka duniani hakuwa na picha yoyote mbaya.
Mm.
Wewe unajua.
Yeah.
Sasa leo ukasimama ukamsema unamwenzi mwalimu, alafu wewe background yako ni mbovu, bado hujasimama katika kumwenzi mwalimu. Na ndio maana mimi vitu hivyo huwa navikwepa kwepa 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 sana. Leo tafuta background mbovu ya Oscar Nyerere, huwezi kupata. Sasa mimi huwezi kunikuta kwenye sehemu ambazo sijui nafikiri umeshanielewa nachokimaanisha, kwa sababu nalinda heshima ya jina la baba wa taifa.
Kweli. Mm. Yes. Mm.
Huwezi kumkuta Oscar anafanya vitu vya ajabu ajabu. Oscar Nyerere huyu anafanya vitu vya ajabu ajabu.
Mm.
Umeshafahamu? Oscar ni mtu wa kushukuru. Oscar ni mtu wa kunyenyekea. Oscar ni mtu wa kujishusha. Anamuomba Mungu azidi kunijalia hekima ndani yangu, kwa sababu najua mimi kama mimi siwezi, kwa akili zangu siwezi, kwa mawazo yangu siwezi.
Mm.
Kwangu inahitajika hekima ya Mungu zaidi ili nizidi kuyaishi maisha, kwa sababu anasema ikiwa Mungu yuko kazini na shetani naye yuko kazini.
Mm.
Kwa hiyo bila msaada wa Mungu kuendelea kunijalia hekima hii, umeona, ndani ya nafsi yangu naweza kufanya vitu ambavyo Havitomwakilisha baba wa taifa vizuri zaidi ya kumdhalilisha.
Yes.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo namuomba Mungu anisaidie iko, lakini pia namshukuru management yangu, lakini pia nashukuru na watu ambao wanaonisupport, kwa sababu leo mimi mpaka nimekuwa ambassador wa, mimi ni ambassador wa Silent Ocean, K4A Security, Kilimanjaro Star Cargo. Umeona? Mimi ni balozi, nimevaa hizo kofia tatu. Lakini kwa nini nimevaa kofia hizo tatu? Sio kwamba tu kwamba nizitaje tu, no. Kwa sababu mimi ninachokifanya cha kumwenzi baba wa taifa. Umeshafahamu?
Yes.
Na wao kitendo cha kunipa mimi ubalozi ni kuonyesha uzalendo. Tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa. Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuendelea kumwenzi baba wa taifa. Kwa hiyo wao wameona kwa sababu mimi nimeonyesha uzalendo katika kumwenzi baba wa taifa, kuhakikisha kwamba watu wanamuona baba wa taifa kulingana na mimi ninachokifanya kupitia sauti yake, hata mavazi yake kama hivi ambavyo nilivyovaa. Yeah, kwa hiyo tunachokifanya ni kumwenzi baba wa taifa. Yes.
Yes, kwenye moja kati ya posti zako niliona ukiwa unafanya ile upo kwenye stand up show na yes, stand up comedy na kwenye platform ya Cheka 2.
Stand up comedy, I mean.
Lakini sijaona sana na sikuoni sana sasa hivi kwenye Cheka 2. Maybe labda kuna namna ambayo mlipishana na bosi pale uongozi wa Cheka 2 na ndio maana sasa hivi kama tukuoni sana.
Kwanza mimi niseme sina bosi zaidi ya meneja wangu Harid, ndio bosi wangu. Sijui umeelewa vizuri.
Yes.
Yeah, labda na hawa walionipatia ubalozi ndio niseme ndio mabosi zangu.
Yes.
Na wale walionizunguka ambao wamenifanya mimi kuwa Oscar Nyerere ndio mabosi zangu. Sijui ushanielewa vizuri, ambao wananisupport kwa namna moja ama nyingine. Cheka Tu mimi nilikuwepo wakati inaanza. Ndio inapambana na nini huku na huku na huku na huku.
Yes.
Kwa nikaa nafanya zaidi ya mara 3, mara 2, mara 4, mara 5, lakini mimi sikuwa chini ya mtu. Umeshafahamu? Kwa sababu mimi katika hizi platform za stand up comedy hakuna mtu mimi anaweza kuniajiri. Labda yule niseme wazi. Na nazungumza na wenyewe wanajua. Sababu wengi mimi nimeanza kufanya stand up comedy hawa waliokuja sasa hivi bado. Wengi unaona pale Cheka Tu kuna watu wamepita kwenye mikono yangu, watu baki kuna watu wamepita kwenye mikono yangu. Umeshafahamu? Na wanajua hapo pale kina Munga, mtu kama Beneficial ambao sasa hivi yuko Marekani amepita.
Iko Marekani,
Kapita kwenye mikono yangu. Na hilo hakuna mwana stand up comedy anaibisha. Wengi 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 akina Katarina Karatu hawa unawajua, wengi wamepita kwenye mikono yangu, akina Makuzi comedian, wengi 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 wengi. Kwa sababu mimi stand up comedy nimepita kwenye mikono ya Evans. Evans ndo alileta stand up. Evans ndo alileta kwa hapa Tanzania stand up comedy. Miongoni mwa wasanii alioanza nao alianza na mimi, Pepe na wengine wengine. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo mimi huko saizi nimeshatoka na siku hapa. Kwa hiyo pale tulikuwa kama tunajaribu kupeana support na nini, umeona? Na sasa hivi sija perform kwenye jukwaa lolote la stand up kwa sababu sasa hivi na mimi na management yangu tuna plan ya kuja huko muda sio mrefu, lakini sasa hivi wacha kwanza tuendelee kumwenzi baba wa taifa.
Yes, event nyingi sana naziona ni za serikali. Means kwamba maybe labda kuna event zinakuja ambazo sio za kiserikali, kama unazikacha, that's because kwamba umestick sana na sauti ya Mwalimu Nyerere, na ndio maana deals zinazokuja, amini kwamba hizo ambazo unaziperform sana ni zile za kiserikali zaidi.
Ni kweli. Unajua hizi deals za kawaida sio kwamba haziji kama ambavyo umezungumza, zinakuja sana, lakini sasa mimi huwa napewa taarifa na management. Lakini sijapewa taarifa na management kwamba kaifanya deal ya kawaida. Nitaambia bwana kafanye leo, labda mheshimiwa yuko hapa, kwa sababu simu wanaopokea ni management, sio mimi. Mimi ni mtu kupewa maelekezo na kuyafuata.
Yes.
Yaani sawa sawa leo askari mdogo anapopewa maelekezo na mkubwa wake, kuna yeye timamu afande, maelekezo afande, anakwenda. Hawezi kuuliza vipi inakuwaje? Yeye anachotokea akakifanya. Kwa mimi napokea maelekezo kutoka kwa management yangu na kwenda kufanya kile ambacho nimeagizwa. Ila mimi nakuja najuana na management yangu, lakini lazima nitii maelekezo ya management yangu. Yeah, kwa hiyo leo ukiona kwa fulani, kwa leo nimeitwa kwa yeye, ndio management imenipangia hivyo. Ukiona nimeenda sana kwenye shughuli za serikali, basi hizi za kawaida hazijaja, lakini zikija nitakwenda kuzifanya, lakini kwa sababu hazijaja.
Vipi kuhusiana na kwa sababu inapokuja deal hata kama ni ya serikali na unafanya kitu au unamwigizia mtu ambaye alikuwa katika serikali, lakini lazima kutoka kuna masuala ya payment. Vipi serikali kwenye swala la kukupay pale ambapo unakuwa una perform?
Mimi kwanza ni mzalendo, niseme. Ni mzalendo kwanza. Unajua ukitanguliza kwanza hela sana bila kutanguliza uzalendo, maana yake wewe hauna upendo na nchi yako. Kwa sababu kuna wakati hawa watu watakuhitaji ukamwenzi baba wa taifa, afu anakuambia hatuna kitu, tumeamua tuna sisi wenyewe tumeamua kujitolea, kuna watu wamejitolea, na wewe kwa sababu uko hauna uzalendo, sasa mimi siwezi kuja kufanya bwana. Umeona, siwezi kuja kufanya kwa sababu nyinyi si hamna hela. Maana yake ushamgeuza baba wa taifa mtaji sasa. Tafsiri yake.
Yes.
Ushafahamu vizuri? Ushamgeuza mtaji yule. Umeona? Na nimeshazifanya sana bwana, mambo kidogo yamebana hivi, naambia nakuja. Na mshirikisha meneja hao, meneja ambaye Oscar, tuko kizalendo, twende. Tunakwenda tunafanya. Umeshafahamu. Yeah, kwa hiyo hivyo ishatokea, yani mfano unaotolea kwa sababu ishatokea, kwa sababu unajua mimi ni mzalendo sana bro. Umeona, na program zangu nyingi ambazo unaziona ziko sana kizalendo. Na ndio maana hata management yangu umeshafahamu vizuri, moja ya vitu ambavyo wanasisitizia ni nidhamu, kulilinda hili jina la Mwalimu.
Yes. Yes, kuna wenzako ambao wanafanya hizi za kuigiza sauti, JK Comedian, kuna watu wengi sana wanafanya hizi. Ukaribu na watu ambao mna share career ama mna share, mpo katika the same box kwamba kuigiza sauti uko vipi? Na ulishawahi kutokea labda siku mwenzako kwa mfano JK Comedian akaperform kitu ambacho paka mwenyewe uka feel good, yani kwamba yani ulitamani kwamba wewe ungekuwa ndo wewe unge perform ile?
Labda niseme mimi JK nimemtangulia kwenye ifani. JK kanikuta.
Yes.
Amenikuta, lakini JK nampenda kwa sababu pia ni mbunifu. Sawa? JK ni mbunifu. Kila mtu ni mbunifu kwa upande wake. Kila anayefanya vizuri ana appreciate, lakini kwa sababu umeniuliza JK, wacha nijibu JK. JK ni mbunifu, ana vitu vingi, atabuni, atafanya hivi, hiki na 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 hiki. Kusema kwamba JK amefanya kitu ambacho mimi natamani nikifanye, yani tafsiri yake kile alichokifanya wewe mimi siwezi kukifanya, lakini nakitamani nikifanye, lakini kwa sababu siwezi lazima iniume. Mimi nadhani kwangu mimi sidhani, sijui kwa sababu haijawahi kutokea hivyo. Ila ingetokea ningekwambia ilishawahi kutokea. Kwa hiyo siwezi kujibu kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Yes, tumalize na kwenye swali sasa, tumalize na ilishawahi kutokea labda kuna kiongozi au mtu mashuhuri yote ambaye ulikuwa una jaribu kumaster sauti yake lakini ikashindikana na mpaka leo hii hujaweza kabisa?
Nani? Ipo, lakini sasa hivi naona naona sasa hivi imenikaa kidogo. Ilikuwa ni Mheshimiwa IGP Simon Nyakoro Sirro. Yeah.
Ilikuchukua muda gani mpaka sasa hivi kidogo unaona unaweza ukaimaster hiyo?
Alinichukua muda kidogo, yani ilichukua muda kidogo. Na mpaka sasa hivi nasema bado naendelea kuifanyia mazoezi. Ila nikiigiza mtu anasema da, mwanangu unaipatia, ila sasa kwa mimi bado sijajiridhisha. Ndio maana hujawahi kunisikia nikiigiza sauti kwa sababu bado nakwenda nayo, lakini bado mimi nina ile kitu hata management yangu inajua. Umeona?
Yes. Yeah.
Yaani mimi mpaka ukiona mpaka sauti nimeitoa jukwani, nimejiridhisha sana bro. Sana sana sana.
Na hivi huwa
Lakini ukiniambia katika wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa mkuu wetu wa majeshi Mabeo nampiga na vizuri, au ukiniambia tu kiniambia usingizini, napiga vizuri, na sauti za viongozi wengine, makamu rais nani zingine. Lakini kwenye sauti ya Sirro bado napambana nayo, niko nao kwenye mazoezi, Mheshimiwa Sirro.
Na hivi kupaka inafikia tu unaimaster kabisa sauti inakuchukuaga muda gani?
Of course inategemea, kuna sauti nyingine ukuta ngumu uisikilize, inaweza ikakuchukua hata wiki. Ila kwa nyepesi naipiga leo, yani leo naifanya mazoezi siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu naenda nayo. Yeah.
Sawa, Oscar Nyerere, kidogo nataka sasa utu blaze kwamba Kuigizia sauti za watu mashuhuri wawili au watatu ambao of course kwamba ni watu ambao wana impact kubwa kwa hapa Tanzania, wana title kubwa sana, tukianzia kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengine ambao unaamini kwamba ni watu ambao pale ambapo utaigiza sauti zao mtu anakuwa anajua kabisa wewe unamuigizia nani. Tuanze kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nataka niwaeleze Watanzania, serikali yetu kama Watanzania sisi sote ni wamoja, na umoja wetu huu ni lazima tuendelee kujenga. Kuna watu leo kila wakikaa wanazungumza jambo la ukabila, udini, udini, ukabila, udini. Sasa unawauliza, wanazungumza makabila, wanataka kufanya matambiko. Kwa hiyo nataka wajue hivyo. Sasa kutokana na uzee huu, mimi niwashukuru na niseme sitaki niwe mzungumzaji sana, naweza nikajikuta natoa na siri za serikali. Kwa hiyo asante sana.
Sawa.
Yeah.
Yes. Sauti nyingine unaweza ukatuambia kwamba ni ya nani, alafu tuendelee na performance.
Nataka niwaombe Watanzania, tufanyeni kazi, tuache malalamiko. Tuna wasomi wengi kwenye nchi hii, sio rahisi ukawaajiri wote. Ndiyo maana kule chuoni mnaposoma mnasomea taaluma. Taaluma hizo zitawasaidia kujiajiri nyinyi wenyewe. Kwa hiyo nataka niwaeleze Watanzania, tumsaidie mama yetu Mheshimiwa Rais. Mama Samia anafanya kazi kweli kweli. Sisi wasaidizi wake tunamsaidia. Kwa hiyo mimi kama makamu wa rais niwapongeze sana Watanzania kwa kuendelea kumsapoti mama, na yeyote atakayekuwa mzembe mzembe katika kazi sitolifumbia macho, takwenda kumwambia mama. Yeah.
Sawa, huyo ni makamu wa rais. Yes, tumalize na wa mwisho sasa.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Tanzania, jeshi letu la wananchi wa Tanzania liko tayari kwa maelekezo yako, kwa utii, kwa sababu wewe ni amiri jeshi wetu mkuu. Lakini sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama, lakini vipo vyombo vya ulinzi na usalama binafsi, wote nia yetu ni moja, ni kuhakikisha kulinda raia na mali zao. Vikosi viko vingi vya ulinzi na usalama, lakini nitaje binafsi kimoja cha K4S Security kwa kazi kubwa wanayoifanya. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi mnayoifanya na Mungu awabariki sana.
Yes. Performance nzuri sana Oscar, congratulations. Na kipi cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania, watu ambao wanakufuatilia, watu ambao wanapenda performance zako, vile ambavyo una perform kwenye ma event na vitu kama hivyo?
Kwanza nawashukuru sana kwa support yao. Wameniheshimisha kiukweli, yani ni watu ambao wamenitoa kwenye yani sana mtu alikuwa anataka kutumbukia kwenye shimo apotee, lakini wao wanakushika wanakutoa nje. Kwa hiyo niseme tu wameniheshimisha, lakini pia namshukuru Mungu pia naye ameniheshimisha kwa sababu pia nimepita kwenye nyakati ngumu. Lakini niliamini katika nyakati nilizozipita zile, Mungu alikuwa ananikomaza kiimani, kwa sababu mimi pia naamini sana katika Mungu. Mungu alikuwa ananikomaza kiimani, lakini kumbe Mungu alikuwa ananitengenezea historia, hadithi ambayo leo ndo naisimulia hapa ambapo nilipopita. Kwa hiyo kwa hilo, kwa hata hiki kipaji changu pia, lakini naishukuru management yangu ikiongozwa na meneja mwenyewe mkuu Mr. Ridi. Lakini nawashukuru K4 S Security, Kilimanjaro Star Cargo, hawa ni wasafirishaji. Silent Ocean pia hao hao wasafirishaji wa mizigo ambao mimi ndio balozi wao, nimevaa hizi kofia tatu. Kwa hiyo nawashukuru, lakini pia niseme Mungu aendelee kushukuriwa na Mungu atabaki kuwa Mungu, hata asiposhukuriwa yeye atabaki kuwa Mungu. Na namtukuza Mungu pia kwa makuu aliyonitendea, kwa kipaji alichonipa, ameniheshimisha. Lakini nawashukuru pia Rick Media kwa sababu mimi naamini nisingekuwa na hiki ninachokifanya leo, naamini nisingeitwa hapa. Lakini kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yangu, kama sehemu ya ushuhuda wangu nimeweza kueleza hapa na watu.
Yes.
Na nashukuru pia ambao pia nimepita kwenye mikono yao, wamekuwa msaada kwangu. Na washukuru pia hata wale ambao walikuwa wanaomba mimi nianguke, nisifike kwenye malengo yangu. Na washukuru kwa sababu pia kama nilivyosema, shetani pia kuna watu anawatumia, kazi yao ni kuwavunja watu tamaa ili wasifike katika malengo yao. Lakini pia nawashukuru kwa hao, kwa sababu wanasema sisi hatupaswi kuhukumu, lakini Mungu ndo mwenye kuhukumu. Lakini pia nao nawashukuru, inaonekana nao nia yao ilikuwa mimi ni kudidimia nipotee, lakini kwa sababu Mungu hakuruhusu hilo, aliruhusu mimi kipaji changu kiendelee mbele. Pia naendelea kumtukuza Mungu katika hiko. Kwa hiyo nashukuru sana.
Yes, na sisi kama Rick Media tukushukuru wewe Mtanzania ambaye ulikuwa na sisi all the time tukiwa tunazungumza, tunapiga mastori kibao na Oscar Nyerere akizungumzia kuhusiana na mambo ambayo yanamhusu na fani yake ya kuigiza sauti. Endelea kutufuatilia na kuwa karibu katika platform zetu za Instagram, Facebook na Twitter @RickMediaTZ. Mimi naitwa Charming Charles. Have a nice day.